Zaidi ya wananchi 20,000 kwenye kata tatu za Mpuguso, Ilima na Bujera katika halmashauri ya Rungwe mkoani Mbeya wanatarajia kuondokana na adha ya kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kufuata huduma za afya, ikiwa ni ujenzi wa kituo cha afya Mpuguso utakamilika na kuanza kutumika. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Rungwe mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Mbunge wa jimbo la Rungwe Sauli Henry Amon amesema haya baada ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Amour Hamad Amour kuweka jiwe la msingi kwenye kituo cha afya Mpuguso, akidai mbali na kupunguza adha ya wananchi kutembea umbali mrefu, pia kitasaidia kupunguza mlundikano wa wagonjwa kwenye hospitali ya wilaya ya Rungwe ya Makandana.
Kuisha kwa kituo hiki cha afya itakuwa ni ukombozi mkubwa wa wananchi wa kata hizi tatu, ingawa baadaye nataka kuhamasisha tuanzishe vituo vingine vitatu vya afya kwa mwaka huu ambavyo na mimi mwenyewe ndo nitakuwa mchangiaji. Kwa hiyo baada ya hapa tunaenda kuanzisha kituo kingine Isongole, tutaanzisha kituo cha afya mwaka huu kujenga.
Sasa ninachoomba wahisani, hata kwa serikali yangu watusaidie. Hii imekuwa ni kero kwa miaka mingi sana, watusaidie hapa hata kipande kilichobaki kukamilisha haya majengo. Si milioni karibu 75 ambayo tumeitumia kwa sasa hivi mpaka kufikia hapa. Ni shukrani tu ziendee kwa mbunge na watu wengine.
Awali afisa mtendaji wa kata ya Mpuguso Franklin Mwaisobwa akasoma taarifa ya kituo hicho.
Kituo cha afya Mpuguso kilianza kujengwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 2016 na inakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 2 hadi hapo kitakapokamilika.
Kwa mwaka wa fedha huu unaokuja tumetenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba mwakani tunaweza tukakamilisha kituo cha afya hiki kianze kutoa huduma kwa wananchi.
Akitoa majumuisho katika halmashauri ya Rungwe, kiongozi wa mbio za Mwenge Amour Hamad Amour akahitimisha kwa kutoa rai kwa wananchi hususan kwenye suala zima la afya.
Endapo sasa tutajihisi tumepata dalili za ugonjwa wa malaria, tunatakiwa tuziendee tiba. Tiba inaanza kwa kufika vituo vya afya, lakini isiwezekane kabisa kwetu kwenda kwenye vituo ambavyo vinauzwa dawa maarufu kama pharmacy.
Kutoka Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa.